Nyumbani muda wa saa 3 usiku nikapigiwa na Chesco, meneja wa NARCO, kwamba bwana, kuna ng'ombe zinakula mpunga wenu shambani kwenye hifadhi yangu. Nikasema za nani? Akasema sielewi. Tukatoka mimi na mkwe na mimi na pikipiki watu wawili mpaka pale. Mimi nikazikuta ng'ombe ziko shambani zinakula kwa Dennis sote. Nikamuuliza Msukuma, kwa nini wewe unachungia ng'ombe huko? Kaanza kurupusha ng'ombe, Dennis akazikimbilia, akazizuia kama ng'ombe 54 na 5 hivi. Basi na mgambo wa NARCO wakawa wanafika. Nikasema basi zipelekeni kwenye hifadhi zilale huko kwa NARCO, mimi nikaa narudi nyumbani. Yule mzee akanipigia simu, mheshimiwa, nikasema naam. Nimeamua ng'ombe zangu zipeleka huko, nikamwambia ndio utaratibu, kwa nini uchungie usiku? Na mkuu wa mkoa juzi hapo nimefanya naye kikao, marufuku kuchunga ng'ombe kwenye shamba la mtu. Haya bwana, tutaonana. Nikasema haya. Fika asubuhi hakuniona, mchana hakuniona, nikalala. Siku ya tatu akawa na kikao siri sasa, madama we. Yuko mtoto wake Mwenge, yuko Scania, yuko mwenyekiti wa kitongoji Luhende, Chanya Luhende. Sema mimi nataka niwapoteze hao. Chesco, mwenyekiti, Ngogo, Dennis, wamekamata ng'ombe zangu. Sasa mwenyekiti wa kitongoji anasema mimi nataka niondoke, nihame. Wanapokufa niwe nisipo. Tarehe 6 Alhamisi kaja kijana wangu, baba yule jambazi amekuja. Yuko wapi? Amefika hapa amesimama tu na kuondoka mara moja saa 8. Mnamfahamu na mimi namfahamu, anakaa sehemu fulani Mahango. Lakini sijajua kama ndio nao huwa watu. Akasema ndio mwenyewe baba, sasa sijajua amekuja kwako kwa nani. Nikasema basi nitamsikiliza yeye mwenyewe anachofanya. Kama imemleta siri sawa. Sababu siri ametamba akasema anatumaliza labda ndio huyo. Basi kufika tarehe 7 saa 3 usiku nimekaa tu. Nimekunywa soda ya kwanza, ya pili, tuko sokoni tu. Nikasema lakini mama ndo turudi nyumbani. Akasema mtoto amepotea mjukuu wangu, akamtafuta mjukuu akaja kumpata. Kampata, kaja. Kaenda tena. Kaa kidogo nikaona sikia panga tu kichwani. Wah! Nikajua labda mita imedondoka imedondokea saa 3 usiku.
Ilikuwa saa ngapi?
Nimekaa tu kwenye umeme hadharani tu, pembeni na watoto watoto nimekaa. Kaluka hivi nikawa namuona Kalomo. Anataka nikata panga ya pili nikakwepa, ya tatu nikakwepa, nikaingia ndani kwenye kilabu. Nikajificha hivi ndio akanipiga panga pap ya mkono, nikaona mkono unadondoka. Sukuma mmoja akaja, nani anamuua mwenyekiti, nani anamuua mwenyekiti? Akapigwa na panga ya mkononi. Na panga ya mtu akawa anakimbia yule Kalomo. Nikamwambia Kalomo, nimekufahamu. Aliyokuleta Mwenge na Siri Madama. Basi wakanibeba mpaka polisi. Kafika polisi Igurusi. Kaambia mimi aliyoniua hapa ni Kalomo na Siri na Mwenge Madama. Kaja mkoani hapa hospitalini tena wakaniita. Kaja polisi tena toka wilayani, nikamwambia hivyo hivyo. Mimi yangu sana sana ni hayo ng'ombe kuingiza kwenye kampuni ya NARCO kuzikamata. Ndio Siri akaamua kuniletea jambazi.
Okay, labda mnaruhusiwa nyinyi kuingiza ng'ombe mashambani?
Haturuhusiwi kwa sababu mpaka muone mwenye shamba.
Na kwa hiyo uliingiza ng'ombe shambani kwa idhini ya mwenye shamba.
Yaani yule msukuma liba tu usiku, alikuwa anachunga usiku kwenye kampuni NARCO. Kwa sababu hao huyu mfugaji yuko kwenye kijiji changu. Mimi pale ni mwenyekiti na miaka kama miaka 15.
Wewe ni mwenyekiti?
Mwenyekiti wa kijiji.
Mwenyekiti wa kijiji.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo sasa huyo mwenye ng'ombe ndio alokupiga wewe.
Ndio, kaleta jambazi. Siri Madama na mtoto wake Mwenge Madama na Skani ya Madama. Ndio alikaa vikao hivyo na kina Uhende Chanya.
Wewe ni mwenyekiti wa kitongoji gani kile?
Mimi mwenyekiti wa kijiji kizima cha kuchaguliwa cha Kilambo, kata Mwateni, tarafa
Cha Kilambo. Kwa ng'ombe zilikuwa zinakula kwenye shamba la Dennis.
la Dennis. Ndio sote muda wa saa 3 usiku.
Dennis nani? Dennis sote.
Na hivi na hofu kule nyumbani, nikienda nitakaa wapi? Wasukuma wale pale wapo jirani, wanaweza katuma tena kaniua. Na watoto nasomesha, na wake zangu pale wapo watatu, naishi kwa woga.